Karibu kwa update na taarifa za kimichezo ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Hii ni UhondoTV. Mimi ni top scorer right footer jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara jana wamekubali kupoteza kwa mara ya pili mfululizo, ikiwa ni kipigo cha pili mfululizo baada ya kufungwa na klabu ya Dar es Salaam Africans mabao 3-2 mchezo uliopita. Kabla ya hapo jana kutandikwa na Namungo mabao 3-1. Mchezo ambao haukuwa upande kabisa wa Azam FC. Baya zaidi, Azam ndio ambao walikuwa nyumbani wakubali kichapo cha mabao 3-1. Baada ya kichapo hicho, maneno yanayoendelea kusemwa na kuzungumzwa ni kwamba Azam wamekuwa wakikamia sana mechi kubwa, lakini wanapokutana na timu za daraja la kati wanakuwa na kiwango cha chini na kiasi ambacho wanavyocheza hawaoneshi ule ukubwa ambao wako nao pamoja na ule ukubwa wa wachezaji. Inaonekana tatizo kukamia kwenye mechi kubwa ndio ambalo limekuwa likiwa kosti zaidi Azam na kukosa mwendelezo katika mechi zao, kwa maana ya kukosa ile pressure ya kila mechi ambazo wanazicheza. Hilo linathibitika baada ya mechi iliyopita wakicheza na Yanga kuonesha ukubwa na utofauti, wakicheza kwa jihadi kubwa kiasi cha kufikia asilimia zaidi ya 80 kuondoka na ushindi katika mchezo ule, lakini jitihada za wachezaji wa Yanga ndizo ambazo zilisababisha Yanga kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo ule. Sasa mchezo ambao umefuatia kwao dhidi ya Namungo haujaonesha kile ambacho walitakiwa kukionesha kama ambavyo walionyesha dhidi ya Yanga. Maana yake kama wangeweza kuonesha kile ambacho likionyesha kama walivyoonyesha kwenye mchezo wa Yanga, huenda wangeweza kushinda hapo siku ya jana. Hilo si jambo ambalo ni mara ya kwanza kwa Azam FC kutokea, bali hata msimu uliopita lilionekana hivyo. Na msimu uliopita pia mijadala ilikuwa mingi baada ya Fiston Mayele kuweza kutoa kauli ya kusema kwamba Azam FC wanakamia sana mechi kubwa. Nikukumbushe hapa ile kauli ya Mayele ambavyo alisema kuwa Azam ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri, ila huwa wanakamia tu mechi kubwa na hilo tunalijua. Ila ukienda kuwatazama Azam na timu kama Namungo utawasahau kama ni Azam waliocheza na Yanga au Simba mnamo Julai 2023, walisema Mayele wakati walipotoka kucheza mchezo dhidi ya Singida Big Stars na wakawa wanajiandaa na mchezo wa fainali dhidi ya Azam FC katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Hilo linathibitika zaidi na limejirudia baada ya mchezo wa hapo jana, lakini pia mchezo uliopita dhidi ya Dar es Salaam Africans, kiwango ambacho walikuonyesha Azam FC. Azam wana wachezaji wazuri, wamekamilika kila idara, lakini tatizo ni hilo tu. Sasa sijui wanashindwa wapi ama nini ambacho kinawakosti Azam FC. Mchezo huo wa jana na michezo mingine ya jana, moja kati ya mchezo mwingine ambao mchezo wa jana ni pamoja na mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, Yanga akishinda mabao 2-0, mabao ya Maxi Nzengeli. Mchezo unaofuata Yanga anakwenda kucheza na watani zake Simba Sports Club. Simamo mpaka sasa wanaonyesha Yanga akiwa anaongoza na alama zake 18, Simba akifuatiwa na alama 15, wakati Azam baada ya kipigo cha jana wanaonyesha akiwa wamecheza michezo 7 sawa na Yanga, huku akiwa na alama 13 nafasi ya tatu. Simba wao wanajiandaa na mchezo ambapo leo watacheza dhidi ya timu ya Ihefu, ambao Ihefu wako nafasi ya 11 na alama zao 7 wakiwa wamecheza michezo 6. Maana yake akishinda leo watakuwa na alama 10, wakati Simba kama atashinda leo atakuwa na alama 18 sawa na Yanga. Tofauti ni michezo, Yanga akiwa amecheza michezo miwili kuliko Simba Sports Club. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa update na taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.